Kanisa hivi leo.
Na kwa nini uyasikia haya?
Una kusudi gani? Kwamba Jehova Mungu ambaye wa milele yote aliye hai, kazi yake ni tuwe watu wake, atutumie yeye. Yaani hivi tulivyo, shetani ndo anatutumia, lakini tufaa sisi. Yesu ana haja na sisi. Unaweza ukawa ni mwimbaji zaidi hata ya mtume wangu, lakini kwa sababu hauelewi,
Alafu shetani tu akikuchukua chako na kufunga, kwa wewe ni wa kwake kwa sasa.
shetani amekufunga ufungo.
Leo unaanza kusujudu hapo ajili yake. Na
Na mimi najua sio kila mtu. Wakati mwingine kuna vishawishi vinakuwa. Sasa ili ushinde vile vishawishi, ni vizuri uruhusu maisha yako yatawaliwe na Yesu. Yaani kwa kweli ni huzuni na masikitiko makubwa sana kama hatutamwamini Yesu. Na heri tukifa tukiwa na Yesu. Na ni laana kubwa sana mtu akifa akiwa hajampokea Yesu, kwa sababu ni sawa na mwanafunzi ambaye alikuwa anasoma shule, sasa amefeli. Hakuna namna tena ya kusema nitarudi nitaanza darasa la kwanza. Kwa hiyo
Au mpaka sasa ni jambo ambalo tayari umesikia. Hauwezi kutetea kwamba sikusikia. Maana tayari umesikia. Sasa utakapofika siku hiyo ya mwisho kwamba sijui ukasema kwamba mimi sijasikia ndio maana sijaokoka. Itakuwa ni
wewe uko tayari kumpokea Yesu? Kwa sababu moyo ndio kutokana na haya ambayo tutakuongoza sala ya toba hapa hapa. Sisi hatuna sisi kwenye gari, sisi kwenye nini, tutaongoza sala ya toba maadamu uko tayari na unataka kumwamini nani? Bila kujali. Yesu akasema ukinionea aibu mbele za watu, na mimi nitakuonea aibu mbele za Baba yangu. Kwa hivyo ujasiri, mtu anayeokoka asemi ndani ya moyo sasa, basi pananaje gani atanionaje? Hilo hamna. Na kama uko tayari, nitakuongoza sala ya toba. Kama uko tayari, basi piga magoti hapo hapo nitakuongoza. Sawa. Na leo msije kidogo tu. Fanya sawa. Imani ni kuwa na hakika, sawa, kuwa na ya yale lakini pia ni bayana ya vitu visivyo, kwamba Mungu yupo hata kama wewe haumuoni kwa macho ya sasa. Sawa, umeelewa? Na siku yote unaposema nataka nimwamini Yesu Kristo, unaitoa kwa moyo wote. Sawa. Na ukishamaliza huko unapokwenda unaenda kutafuta kanisa la watu wanaomwamini Mungu katika roho na wanaomwabudu Mungu katika roho na sawa. Nipe mkono wako, funika macho, alafu kisha taja maneno haya ambayo sema: Baba Mungu, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa neno lako mchana wa leo, nakuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, naomba unisamehe, samehe maisha yangu, samehe dhambi zangu zote nilizozitenda. Kwenye kitabu cha hukumu niandike jina langu katika kitabu cha mateso. Katika jina la Yesu ninamkataa shetani na kazi zake zote na fahari yake yote. Tangu sasa ninampokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu katika jina la Yesu. Shetani, ninakukataa, Tangu sasa ninajitenga na laana za ukoo na mababu katika jina la Yesu. Ninakupokea wewe Yesu, uniongoze katika maisha yangu katika jina la Yesu. Ninakurudishia sifa na utukufu kwako. Asante Yesu kwa kuniokoa. Asante Yesu kwa kunipokea niwe mtoto wako. Tangu leo nimeokoka. Sawa, basi tutakwenda kuomba kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wa ajabu, upendo wako ni mkuu na rehema zako za ajabu. Barikiwe jina lako takatifu, unayeongoza watu wako katika kweli ya neno lako. Katika jina la Yesu Kristo, sifa na heshima na utukufu wako Bwana. Baba, ukainue maisha ya watumishi wako Kristo, tunamsogeza mikononi mwako. Damu yako ya ajabu ya pendo lako Bwana ikatawale katika maisha yake. Funike mwili huu Bwana, funike mtumishi wako, damu yako ya thamani katika jina la Yesu Kristo kamfunike namtenganisha na kila laana kwa jina la Yesu Kristo. Pango ya shetani, roho za mizimu hazina nafasi juu ya mtoto huyu katika jina la Yesu Kristo. Baba, gusa maisha yake Mungu, tembea pamoja naye Bwana, ukaachilie nguvu zako Mungu, mkono wako wa baraka Kristo Bwana ukamwongoze, weza kumfunika Roho wako Mtakatifu ambatane pamoja naye tunapomweka mikononi mwako Yesu mwana wa Mungu. Thibitisha nguvu zako, thibitisha neema yako, thibitisha uwezo wako Bwana, ingia ndani yake Jehova, fanya makao pamoja naye katika jina la Yesu. Nasimama kinyume na nguvu za kuzimu kwa jina la Yesu Kristo. Pango wa shetani, roho za giza zisipate nafasi juu ya mwili huu katika jina la Yesu. Tunaachilia utawala wa Bwana Yesu, kafunike maisha yake, kafunike mwili huu katika jina la Yesu. Tangu sasa tunamkomboa kutoka kuzimu, tunamkomboa kutoka katika laana katika jina la Yesu. Tunamweka huru kwa damu ya mwana-kondoo, akombolewe kwa damu ya Yesu Kristo. Tangu sasa, e Bwana, akawe ni mshindi katika maisha yake. Baba, ukamuongoze katika safari ya maisha yake Bwana, ukampe neema na umuongoze katika kweli yako, asimame kukutumaini wewe katika jina la Yesu. Asante kwa maana wewe Mungu hutamwacha Bwana. Jaliza baraka juu ya maisha yake, akuone wewe, afikiri ya kwamba ni wewe Mungu unayeweza kusimama kwa maisha yake katika jina la Yesu.
Wewe ni Mungu wetu, wewe ni baba yetu, wewe ni mtakatifu mwema, wewe ni kiongozi mwema, katika jina la Yesu.
Utukufu na heshima tunakurudishia wewe Bwana.
Wewe ni Mungu, wewe ni Mwokozi.
Komboa mwili wake, komboa roho yake, komboa Bwana maisha yake.
Pokea mtoto wako huyu, mfunike kwa damu ya Yesu, mwokoe na kumkomboa katika jina la Yesu.
Mungu tukuone katika jina la Yesu. Asante kwa sababu mkono wako una nguvu na wewe Bwana utatenda katika jina la Yesu.
Yeye ni wako na wewe ni wake, sote tu mwili wake, e mfalme wa falme. Wewe ndiye Mungu, wewe ndiye Bwana.
Tunafunika Bwana, umpe kibali na nguvu zako Mtakatifu ziwe pamoja naye.
Hivyo sasa ili tuweze
Moto wa Yesu Kristo ushuke ndani yake, moto wa Yesu Kristo utembee pamoja naye, moto wa damu ya Yesu ukamfunike katika jina la Yesu. Asante kwa maana Bwana utatenda mengi. Amen. Hongera sana.